Mungu wangu, Zuu na Kai wamedungwa na kimbora moja matata. Ina maana wote wanaenda kuwa vichaa pamoja na kupoteza kumbukumbu zao zote. Na je, mizimu ilikuwa wapi na inafanya nini mpaka inawaacha watu wetu wa muhimu wanaonjwa na kimbora? No, haya maumivu hayavumiliki jamani. But mchaka mchaka chinja alimselema Hadija, utamkuta Kendi akiwa anakimbia kwenda kwa mganga kuomba kimbora kifutwe, maana kimeshindwa kumdunga baba Kai na hatimaye kimemkuta mumewe. Je, pale njia panda Kendi hakunena mabaya kuhusu Kai kwenye ile nazi? It is so sad. Lakini kabla sijawajuza kuhusu hatma ya kupona kwa Zuu na Kai baada ya kudungwa dongoso moja matata, naomba nikunoe ubongo kidogo kwa kukupatia brain assignment. Unadhani lengo la Kendi lilikuwa kumdhuru mumewe Kai? Na kama sio hivyo, kwa nini kimbora kimemdunga Kai? Na je, hujafurahishwa baada ya kuona baba Kai kimbora hakijamdunga? Mungu ni fundi sana. Nakumbuka kwenye analytical review iliyopita nilikujuza kuhusu usalama wa Kai itakuwaje hapo baadaye, lakini sikuishia hapo, nikasema hivi, hakuna kimbora kinaweza mdunga baba yake na Kai, ila kwa kutaka movie isonge mbele na inoge, basi nikakujuza mwishoni pale kuwa lazima Zuu awe kichaa, ila usiumie sana wala kupata wasiwasi mzito, maana mkombozi au wakombozi wa uhai wa Zuu pamoja na Kai hawatoki mbali. So ngoja nikujuze nini kinakuja kwenye next episode kupitia fakti za maana. Tuanzie hapa nyumbani kwa Baba Kai. Baada ya Zuu kudungwa kimbora, kifuatacho Baba Kai anaweza mpigia simu Bi Zuu na kumjuza hayo yote ambayo yametokea hapo nyumbani kwa mjukuu wake. Baada ya hapo, Bibi Zuu ataomba Baba Kai ampeleke Zuu kwa bibi yake huko aliko ili kupata huduma. Na kama hakutakuwa na safari ya Zuu kupelekwa kwa bibie, basi Bibi Zuu anaweza mjuza Baba Kai namna ya kumtibu Zuu na akapona, endapo kila mmoja akawa anafahamu nguvu za mizimu ambayo wanayo. Kama sio hivyo, basi kwa kuwa kimbora hakijamdunga Baba Kai, basi anaweza kuwa na namna ya kumsaidia Zuu na akawa salama, kisha furaha yetu kama mashabiki ikarejea. Na kama ikaonekana wamechelewa, kwa maana ya kwamba ilibidi Zuu apewe msaada kabla ya kimbora, yaani kile kipindi ambacho dada yake na Zuu au rafiki yake alipokuja kumtembelea ulikuwa ni muda sahihi wa Zuu kupata matibabu kabla ya Kendi hajachomoka kule kwa mganga. Kwa sasa tunashuhudia kuona Zuu amedungwa kimbora. Unadhani Zuu atapona kweli? Maana kama ule muda ulikuwa ni sahihi wa Zuu kupona na tayari ukawa umechezewa, aidha kwa bahati mbaya, kwa kutokufahamu, inakuwaje? Na kama Baba Kai akawa hana uwezo wa kumtibu Zuu, je, ni ipi hatima ya Zuu kupona? Anyway, ipo hivi. Sania ndiye msaada mkubwa sana kwa sasa. Mimi naungana na wewe uliyenijuza kwenye comments kupitia prediction review iliyopita kuwa Sania anaweza kurudi kwa mganga na kuomba mambo yaishe kutokana na roho mbaya alionayo Kendi pamoja na huruma za Sania. Hivyo mganga anaweza rekebisha mambo yakawa sawa na hatimaye Kendi kikamramba. Sasa kama liendalo kwa mganga haliwezi kurudi, na mganga akasema hiyo njia ambayo wao walikuwa wanaitaka ama manuio ambayo ameyafanya Kendi hayana namna ya kuweza kupewa utatuzi ama ufumbuzi, itakuwaje? Perfect. Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Nimekujuza hapo awali kuwa dhumuni la Kendi lilikuwa Baba Kai na Zuu ndio wadhurike. Sasa kwa nini Kai kimemkuta kimbora? Ina maana yapo manuio ambayo Kendi ameanuia kwa Kai au vipi? Ina maana yapo manuio ambayo Kendi ameweza kumnuia Kai kwa kutokujua sisi au vipi? Na kwa kuwa wakati ananuia mambo hayo pale njia panda, sisi hatukusikia ni nini ambacho kinazungumzwa. So kwenye next episode lazima tutayajua hayo yote ambayo yaliweza kunuiwa pale njia panda. Je, Kai naye alihusishwa? So back to the movie, kama Kendi akarudi nyumbani na kumkuta Zuu ana hali mbaya pamoja na kujuzwa kuwa Kai naye ni kichaa, basi mbio za mchaka mchaka chinja alimselema Hadija zitamkolea Kendi mpaka kwa mganga ili kuomba njia ya kutatua mazito alionena kwa mumewe kwa ujinga wake mwenyewe. Then ni kujibu swali la kwa nini kimbora hakijamdunga Baba Kai na kimeenda kwa Kai. Maana yake hatima ya kupona kwa Kai na Zuu lazima itoke kwa Kendi mwenyewe, la sivyo kupona kwao lazima Kendi kimrambe kwanza. Nadhani mpaka hapo kama umenielewa, I say itakuwa ni perfect sana, lakini kama hujanipata vizuri, Nahisi utakuwa umejawa na huzuni, but usiwaze, mambo yatakuwa sodakta sana. Prediction ya review ya tatu, Tasha ameshuhudia kuona rafiki yake Kai akilalama kwa kupiga ukelele mzito baada ya kuona kama vile kichwa kinawaka moto. Sasa kama Kai amemkataza Tasha kuingilia mipango yake, je, atampa msaada gani baada ya kuona hali ya Kai ni mbaya? Hivyo hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Tasha atapiga simu kwa Kendi na kumjuza kuwa Kai amekuwa na hali mbaya kwa sasa, anakaribia kuwa kichaa na kumbukumbu zake huenda zikapotea. Hivyo uwai ukuje kumchukua ama umbebe, kwa sababu karibia anatokomea mtaani kuokota makopo. Hivyo Kendi lazima atachanganyikiwa tu na kujutia maamuzi yake, ambapo mwisho wa siku atalazimika arudi kwa mganga kuomba dawa ya kutibu manuio ya dongoso ambalo lilimlipua Kai na Zuu, na hatimaye kutafuta namna ya kuendeleza fitna zake ambazo amezipanga kwa Kai pamoja na Zuu, bila kusahau baba Kai. Je, vipi kama mganga akawajibu kuwa hakuna namna ya kutatua au kurekebisha dongoso ambalo wewe umenuia? Hapo pazito bana. Jambo la pili, Tasha anaweza mfukuza Kai maana kasema asimuingilie kwenye mipango yake, but nadhani Kai ni kama atakuwa salama hivi. Excellent. Karibu Kibox Media na Timothy Femba, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media na ni mgeni pia na House Girl series, nina hakika kupitia review hii unaweza vutiwa zaidi kama ukifuatilia maelekezo ama kuyafuata maelekezo ili uwe salama zaidi. But or not, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo. Muda ni mali, sasa twende kazi. Binafsi nimehuzunishwa sana na kitendo cha Kendi kutupa dongoso la manuio yake kwa Zuu na baba Kai, ila likadundia pua na kumfikia Kai. Da, sijui itakuwaje jamani. Yaani Kendi, ukiniona mimi hapa Timothy mahali popote pale, kimbia maana kitakuramba. Muda huo baba Kilamba ameonyesha upendo wa dhati na busara kubwa sana kwa kumjuza mwanaye juu ya kile ambacho hajakipenda kwenye mahusiano yao. Tena kamjuza wakiwa faragha, sio unamkuta baba mkwe mwingine anaropoka hovyo hovyo mbele ya halaiki kama chiriku. Huu ni mfano tosha wa kuweza kuigwa. Then kitendo cha Kai kumfokea rafiki yake Tasha kwa kutokutaka asimuingilie kwenye mipango yake sijafurahishwa nacho, maana hakuna aijuaye kesho yake wala hakuna ambaye anaifahamu kesho yangu. Hivyo tunapaswa kuwajali ambao wanatusaidia katika shida ambazo zinatukabili. So far maisha ambayo Kilamba anayaishi na mkewe ni mfano wa kuigwa sana, na naomba niwajuze vijana ambao hamjaoa au kuolewa na mnatarajia kuoa au kuolewa, hakikisha unampata mtu wa kufanana naye ili mambo yawe sawa. Kama ikitokea anakuita oya chali, kuja hapa, basi na wewe uwe na amani na uwezo wa kuitikia huo wito, sio unakunja mdomo kama umeng'ata sumu. Finally, hebu nijuze, unadhani Zuu atapona kweli ama itakuwaje? Lakini pia Kai na maamuzi yake anapaswa kusaidiwa na Tasha au Tasha aache tu? Muda huo bibi Zuu kaona ugumu mzito kwa Zuu na ndoa yake. Je, hakui kugumu huko mbeleni? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati migumu au tata, basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively or not, my friend. Bye.